Muhimu, nipende kushukuru sana Watanzania. Mimi sipo online toka Jumapili, lakini nimekuwa nikisikia tu kwamba kuna movement zinaendelea, kuna washikaji wananipigania huko. Upendo ni mkubwa sana, Mungu awabariki. Lakini nawashukuru wananchi wa Mpanda, wameonyesha upendo mkubwa sana. Nimepatiwa usafiri, nimepewa ambulance. Love ni kubwa sana. Mungu awabariki sana.
Mpimbwe. Leo mnamo saa 5 kasoro tulimpokea mtu ambaye ni majeruhi aliyepatikana kupitia zahanati ya Kibaoni, ikisemekana kwamba alipatikana awali asubuhi katika hifadhi ya Katavi, hifadhi ya wanyama. Anaitwa Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Alipatikana akiwa na akili zake timamu, lakini na majeraha. Majeraha yake yako kwenye kisogo na mpaka kwenye taya. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kupewa huduma hapa hospitalini, lakini mpango wetu ni kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya huduma za kimatibabu zaidi. Asante.
Kwa hiyo wamekupiga.
Sana, miguu imevimba yote.
Unawajua walokuteka? Edgar nani?
Naitwa Edgar Edison Mwakabela. Twitter
Edison Mwakabela. Una umri gani?
27.
Kabila gani?
Mnyakyusa.
Mwakyusa. Mkazi wa Dar. Sehemu gani?
Kwa Msuguri.
Kwa Msuguri.
Jamani mnisaidie, kichwa kinaniuma najisikia.
Subiri sasa, subiri, utapelekwa tu.
Haya basi, ngoja wakupeleke. Wamekuwa na nani? Ngoja wakupeleke sasa hivi, watakupeleka polisi, alafu watakupeleka hospitali. Mimi nikifika mjini nitawasiliana na hospitali, sawa? Alafu mengine yataendelea. Alafu walokuteka unawajua? Umetekwa lini? Umetekwa lini?
Tarehe 23.
Tarehe 23 mwezi huu.
Jumapili.
Mwezi wa sita. Haya.
Ulikuwa na hela?
Gari iko wapi?
Yeah?
Naitwa Martin Lohai, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mpimbwe. Leo mnamo saa 5 kasoro tulimpokea mtu ambaye ni majeruhi aliyepatikana kupitia zahanati ya Kibaoni, ikisemekana kwamba alipatikana awali asubuhi katika hifadhi ya Katavi, hifadhi ya wanyama. Anaitwa Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Alipatikana akiwa na akili zake timamu, lakini na majeraha. Majeraha yake yako kwenye kisogo na mpaka kwenye taya. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kupewa huduma hapa hospitalini, lakini mpango wetu ni kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya huduma za kimatibabu zaidi. Asante.